Wengi hapa wamekuwa nauliza, mheshimiwa, tunataka tukutane na wewe ana kwa ana uzungumze na sisi. Na kupitia hao viongozi hao watu leo wako hapa. Kuna wale ambao kupitia hao viongozi tulialika hapa, na wengine kwa sababu ya upendo wao kwako wakaja na tukafungua milango waingie wakae na wewe. Hiyo inamaanisha mheshimiwa, umetulea kisiasa na hujatulea kubagua ama kuchochea ama kusambaratisha wananchi wa Bungoma, kwa sababu wanachangia uchumi wa Kanduyi. Mara mingi mikutano ikipangwa hapa Bungoma, wengi hawahusishwi na kukaa kwa meza ya kupanga mikutano. Ndio kwa mara ya kwanza umeona wote wamesimama wakataja majina ili watambulike katika uongozi wako na katika serikali yako. Na ndio mimi nitasimama, Mheshimiwa Spika, na nimeshukuru wamekuja wajionee kwa macho. Wale walionipigia kura wanajua sitawaibikia, sitawakana, sitawatoroka, nitatembea na nyinyi hatua kwa hatua. Katika serikali nyinyi, nimekuwa na nyinyi wafyetuzi hapa Bungoma. Wakati wa Uhuru Kenyatta ni nini tuliona hapa Kanduyi? Lakini leo tuko na Chepkube. Mheshimiwa Rais aliyesema atatuongeza 50 million. I know he's going to add 50 million. Soko kubwa ya soko hapo town inajengwa. Ukienda Chwele inajengwa, ukienda Naitiri inajengwa, ukienda Webuye soko inajengwa, ukienda Cheptonon inajengwa, ukienda Mateka inajengwa, kule Mianga palipo wanaenda kuweka reli soko inajengwa. Kweli hata kama tunachukia mtu baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa. Ndio mimi hakuna siku mumeona nikitusi kiongozi yeyote ama kudharau kiongozi yeyote. Ile mimi husema ni ukweli mtupu, ikimuuma sawa atapona kesho na tujenge nchi ya Kenya.